Gilly Bonny Online TV.
Sasa hivi kuelekea kwenye mchezo wa kesho, kwa niaba ya wachezaji wengine.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Kwanza nimefurahi kukutana na nyinyi tena Watanzania wenzangu, na kengine tuna mchezo mgumu kesho, ila mchezo wetu wa kwanza tumeshaumaliza. Tunashukuru Mungu tumepata matokeo, ila kwa uhalisia bado hatujamaliza. Tunahitaji kupambana katika mchezo wa kesho na tunahitaji support kubwa kutoka kwa washabiki. Naamini washabiki watakuja kwa wingi, ila sisi kama wachezaji, na mimi nipo hapa nawakilisha wachezaji wenzangu, tuko vizuri kiakili, kiafya, kila kitu. Kwa hiyo naamini kwa uwezo wa Mungu kesho tukiamka salama, na naamini tutaamka salama, tutaicheza hii mechi vizuri na tutawapa matokeo mazuri.
Maswali?
Tunapeana sana moyo, na before game kucheza pia tulipeana sana moyo kwamba hii mechi tunacheza ndio itatufungulia milango ya kwenye group letu. Lakini Mungu ameweza kutujalia na tumeweza kupata matokeo. Kama nilivyosema mwanzo, hatujamaliza. Kikubwa tunaendelea, tunataka tupambane mchezo wetu wa kesho ili tuweze kushinda, tuweze kukaa vizuri kwenye group letu, kwa sababu bado group bado lina nafasi kubwa kwa kila mmoja. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu kama wachezaji tunapeana motisha, na ukizingatia hapa kapteni hayupo Samata, lakini pia amekuwa ni mtu wa kipekee kwenye timu yetu, anatupa sana support wachezaji, anatuhimiza kila siku tuendelee kuwa bora zaidi na zaidi. Kwa hiyo mimi nafikiri tu focus na game ya kesho, iko ndio kikubwa.
Yes.
Rais wetu wa nchi Mama Samia Suluhu na kuweka motivate, ameweza kutumotivate sisi wachezaji ili tuweze kufanya vizuri. Lakini pia ukiacha kutumotivate, hii ni tunaipigania nchi. Hata kama ingekuwa hajaweka ahadi, ilikuwa lazima tupambane kwa ajili ya nchi. Kwa hiyo mimi nafikiri ametumotivate, lakini sisi kama wachezaji tunajua umuhimu wa kuwepo hapa. Unajua kuwepo kwanza timu ya taifa ni jambo kubwa. Kuna nchi zingine wana wachezaji wanapambana wawepo timu za taifa zao, lakini hawapati nafasi hizo. Ila sisi ambao tuko hapa naamini tunawakilisha, sio sisi tu, tunawakilisha Watanzania wote kwa ujumla ambao wanaokuwepo majumbani na ambao wanakuja kwenye mechi. Kwa hiyo mimi nasema kwa upande wangu kwamba Mheshimiwa wetu Rais ameweza kuweka kitu ambacho sio kwa upande tu wa taifa, hata upande wa vilabu tunaona. Kwa hiyo ni kitu kizuri na ametufanya tujisikie amani, tujisikie raha na hatutomwangusha. Siangalii sana wachezaji ambao wako juu yangu ambao wamenipita. Mimi ninachoangalia ni nafasi yangu nilokuwa nayo, na kingine na pambana ili niweze pia kuwavuka, kwa sababu pia ni nzuri kwangu kutengeneza CV na historia katika career yangu ya mpira. Lakini pia nitapambana zaidi, na ukiangalia juzi kweli nimefunga, imeweza kuniinua. Lakini nitaendelea kupambana zaidi ili niweze kuwafikia ama kuwapita kabisa. Kama nilivyosema, kwa nafasi yangu mimi nacheza front. Kwa hiyo nikipata nafasi ya kufunga nafunga. Lakini pia tunacheza as a team na sifungi mimi kama mimi. Tunaanzia nyuma mpaka mpira unafika mbele. Kwa hiyo kwanza mimi naweza kusema nawashukuru wachezaji wenzangu kwa support tunaonyeshana uwanjani, tunavopushiana mpaka mimi naweza kufunga. Na anaweza kafunga mwingine yoyote, lakini napata bahati ya kufunga mimi, na kweli nimeweza kuwafunga Uganda mfululizo. Lakini pia kesho kwa uwezo wa Mungu tena naamini nitafunga. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naweza nikasema simu yangu ya kwanza kumpigia, nitapigia familia yangu tu, baba yangu na mama yangu. Iko ndo cha kwanza.
Swali lingine? Maswali ma
Ngoja nitajibu short. Mimi naweza nikasema kwamba hii mechi, si semaje, hii mechi ni ngumu, sio mechi nyepesi. Ila sisi kama wachezaji, kama nilivyosema mwanzo, tumejiandaa vizuri. Ila kuhusu kutokufanya vizuri tunapokuwa taifa, hiyo mimi nakataa. Sisi wachezaji kwanza muda wote tunapoingia pale tunakuwa tunatamani kufanya vizuri. Hayo mengine yanakuwa ni matokeo Mungu anakuwa ameyapanga. Lakini mimi nakuhakikishia kesho utakuja kutuhoji tena mara pili sisi wachezaji. Kesho sisi tutakupa matokeo mazuri na utasema kweli uliniambia jana. Nimemaliza.
Naam, asante. Kila la heri kesho kwa matokeo mazuri uwanja wa Benjamin Mkapa, coach.
Kila la heri. Shukrani sana. Naam, hiyo ni upande wa Tanzania. Tumemsikia kocha msaidizi wa Taifa Stars Hemedi Morocco, lakini pia vilevile tumemsikia mchezaji mwandamizi Simon Msuva, na kama unavyoona hii ni picha ya pamoja ambayo inapigwa hapa kwa maana ya benchi.
Nasema mwanzo, unajua hii mechi sio mechi nyepesi kiukweli. Yaani hii mechi ni kama Simba na Yanga unavyoona, kwa sababu sisi na Uganda ni majirani na tunafahamiana kwa muda mrefu. Kwa hiyo haitakuwa mechi nyepesi. Sisi kama wachezaji na benchi la ufundi wanajua kazi gani ya kufanya, na sisi kama wachezaji tuko tayari. Lakini pia hii mechi inaleta picha kipindi kile ambacho tumecheza na Uganda tukafuzu, na uliona washabiki walikuwa wengi, na naamini hata kesho pia washabiki watakuwa wengi. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu kama wachezaji tunaamini tutafanya vizuri, na washabiki wanatufanya tupate nguvu. Kama unavyosema, mshabiki ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunapowaona washabiki tunahitaji kurudisha kitu kutoka kwao, tunahitaji tuwape furaha kwa sababu wanakuja kwa wingi na wanaacha kazi zao. Kwa hiyo sisi kama wachezaji lazima tuwape furaha.
La mwisho kwako.
Okay.
Yeah.
Shukrani sana. Ni sauti ya Dizo Kwiki kutoka Sport Extra. Hongera Simon Msuva kwa kuwa unafanya vizuri na kwa kupata ushindi mechi iliyopita, lakini kumekuwa kuna kasumba kwamba timu ya taifa ikiwa inacheza uwanja wa Mkapa na mashabiki wakiwa wengi inashindwa kufanya ile performance nzuri ambayo inafanya kama ambavyo imekuwa ugenini. Kwa mfano ile spirit ambayo imeonyeshwa mlivyokuwa Misri, ni kipi ambacho sasa kitaongezeka kwenye mchezo ujao, hasa ambao mtacheza mbele ya hao mashabiki wa Tanzania ambao watajitokeza pamoja na mashabiki wa Uganda? Na kingine, hesabu kubwa kwa
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.